Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa, ni kawaida kumwombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awakidhie matatizo yao, awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatoe kwenye shida, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, walioko ICU Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze makwao salimina ghanimina, wasokuwa na wake Mungu atawapa wake wema, na wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu atawapa kusikilizana, na waliokuwa kwenye matatizo ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo ni siku ya kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika hadithi tumefikia hadithi ya 11. Hatukuingia hii hadithi kuielezea, bal tulielezea mpokeaji wa hii hadithi, naye ni Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Tukaelezea nubdha kwa uchache, tarehe yake, malezi yake, namna gani alivyolelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yenyewe yasema kwamba Sayyidina Al-Hasan yasema qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini wapokeaji wa hadithi hawasemi kama alivyosema yeye? Huyu asema nimehifadhi kutokamana na mtumi maneno haya. Je, kila anayepokea hadithi wasema nimehifadhi, au wasema tu nimempokea mtume, nimemsikia mtume, mtume amenambia? Kwa kuwa yeye ni mtoto mdogo, yeye amewahi katika umri wake mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 7 tu ameishi na mtume miaka 7 basi. Kwa kuwa yeye ni mtoto mdogo, kusema tu mtume amesema ingewapa watu mushkil, lakini mpaka asemapo nimehifadhi kutokamana na babu yangu, tutajua huyu mtoto si mchezo, ni kwamba hili jambo amefanya nini? Amelihifadhi. Wajua, uendapo kumwelezea mtu kitu, jua lugha ya kumwambia. Kuna lugha ukimwelezea automatically yeye utamtia shaka katika lugha kama ile, na kuna lugha ukimwelezea utampa mwelekeo fulani kujua wewe katika hili unaloelezea umelifahamu vipi na umelielewa vipi. Ndio katika ilmu alhadithi wana kitu ambacho kwamba ni muhimu, kaifiyatul ada. Baada ya kupokea wewe maelezo na wewe ulieleza vipi, ndio ukaona katika ilmu alhadithi kuna diqa, kuna undani, kuna details kwa ukamilifu. Mtu akieleza hueleza hadathani qaima, alinielezea hali ya kuwa yeye amesimama, au hadathani mutabassima, alikizungumza na mimi na huku akismile. Pengine mtu aweza kusema sasa kuna faida gani wewe ukituelezea akizungumza na wewe uko alikuwa akismile? Manake na kuelezea mpaka ile hali alokuwa ya namna yeye alipokuwa akinielezea haya maelezo yale yote yaongezea uzito wa yale utakayokumuelezea kwamba mimi nimeelezewa jambo fulani. Kinyume tu useme alinielezea akanambia kadhaa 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 kadhaa, sawa, amekuelezea, lakini alinielezea na huku alikuwa na haraka, yazidi yale kutupa sisi nguvu ya yale maelezo yako kwamba kweli ulikutana naye na wakati alipokuelezea mpaka hali ya namna alikuelezea wewe umeieleza. Hii yatia nguvu katika yale maelezo. Kwa hiyo Sayyidina Al-Hasan asema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimehifadhi Kutokamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno haya, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Da ma yaribuka, tafsiri ya hadithi, acha linalokutia shaka, acha kila likutialo wewe shaka, ila ma, kwenda kulifanya jambo ambalo kwamba la yaribuka, halikutii shaka. Hii ndio tafsiri ya hadithi. Wata lenye shaka, fanya ambalo kwamba huna shaka nalo. Kwanza nataka nielezee, angalia uhodari wa Imam Nawawi katika kuzichagua hizi hadithi. Kule nyuma tulielezea, alituletea hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman taraka shubhat faqad istabraa lidini. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilielezwa kwamba halali iko wazi, halali haifitiki, halali ishaelezwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine akaelezea alhalalu ma halalahu Allah ila yaumil qiyama, halali ni ile aliyohalalisha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama, haiwezi kubadilika ikawa haramu. Wal haramu ma haramahu Allah, na haramu ni ile aliyoharamisha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Lakini sasa Mtume swalla sallam atuambia baina ya halali na baina ya haramu kuna mambo ambayo kwamba yaitwa mushtabihat, ya kufanya wewe ukawa ni confuse, ukadangamanika, hujui hii yafaa au hii haifai, hii ni sawa au hii si sawa. Kisha yeye akatuelezea Mtume, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi hawayajui. Faman taraka shubhat, yule atakayekuata jambo lolote la shubha halina uhakika wa uhalali, faqad istabraa lidinihi, huyu amejiwekea dini yake iko clear, kwa sababu kila alifanyalo yu alifanya kwa mujibu wa kuwa hili halina wasiwasi kuwa twatakiwa tufanye nini, tulifanye. Leo masikitiko makubwa, utamwona mtu ana wasiwasi katika kutawadha, ana wasiwasi katika kuoga janaba, ana wasiwasi katika kufunga swala, lakini ukimuuliza katika kupokea mshahara, katika kutumiwa zawadi, pengine mpesa ameipata hata hajui yatoka kwa nani, ashauri yake aliyotuma. Hakuna wasiwasi katika haya. Sema nilimwambia mimi anitumie, atajipanga mwenyewe, natamani hapa. Pengine aseme alhamdulillah, ni ile dua yangu niloomba, nilikuwa na waya. Hakuna wasiwasi hapo, haitaki kujitia wasiwasi. Lakini wasiwasi yeye amejiwekea mahala hapana wasiwasi. Hebu kufunga swala wasiwasi manini? Allahu akbar, we al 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 al. Kwani wewe hujui kusema Allahu akbar? Na ukimwambia sema Allahu akbar, sema Allahu akbar. Sasa hizi Allahu akbar ziko ngapi? Wewe waswali Idi? Maana wengine utafunga 5 7, wasiwasi. Akitawadha atamaliza maji ya mferejini, haram. Fanya wasiwasi kwenye maji utalipia wewe mwenyewe bili, lakini maji yanaolipiwa fi sabilillahi haram, kuzidisha hata kuzidisha mara tatu haramu, haifai. Sasa Mtume swalla sallam atuambia famani taka shubhat, yoyote atakaye kuepuka jambo la shubha. Mtu amekuletea bidhaa yuauza bidhaa, simu hii bwana, nauza hii simu, lakini mimi nina wasiwasi, huyu simu hii sikuwa amepiga mahala au sikuwa ya barnamij ma bismillah, tawakkal ala Allah. Kwenye simu hana uhakika, lakini asema tawakkal ala Allah. Kwenye swala hakuna tawakkal ala Allah. Mtu amekuletea, amekupa mfuko wa chakula, useme hii chakula isije ikawa ni cha shubha, hichi chakula kisiwe ni cha kawa cha barnamij, hichi chakula kisiwe ni cha haramu, hichi chakula kisiwe ni cha kadhaa kadhaa. Mimi nandaa watanili, atapambana na Mola wake, atahesabiwa yeye.
Na hapa ndipo watakiwa wewe, famanitaka shubhat, atakaye kuepuka shubha faqad istabraa lidinihi, ameiwekea dini yake security iliyokuwa mzuri, ameiepusha dini yake na virus. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huku atuambia kwamba baina ya halali na haramu kuna umuru mushtabihat, kuna mambo ambayo kwamba ni ya shubha. Imam Nawawi kisha akatuletea tena hadithi nyingine ya kutuonesha namna ya kupokewa dua. Akatwambia moja katika sababu ya kutopokelewa dua ya mtu, manake wajua katika hadithi Mtume swalla sallam asema watu watatu dua zao hujibiwa, hazirudishwi. Watu watatu hawa dua zao hazirudishwi. Akataja mtu wa kwanza ni msafir, mwanzo ni mfunga, mwenye kufunga swaumu, saim, mfungaji, huyu dua yake hairudishwi. Kadhalika mtu wa pili ambao kwamba yeye mwenye dua yake hujibiwa ni msafiri. Wewe mtu ukiwa uko safarini ukwambia salamu alaykum bwana, ninapata safari ya ghafula, usimlaumu. Hukunambia, mwambie niombe ya Mungu. Fatiliza, sio sawa sawa, hunitambui mimi, hata kuniaga huniagi. Ingawa kuaga ni katika sunna, kuaga ni katika sunna. Mtume swalla sallam atuambia mmoja wenu akitaka kusafiri faliwaddi ikhwanahu. Hii ni sunna imekosekana. Mtu akitaka kusafiri na awaage wenzake. Kwa nini? Fa inna Allaha, sababu Mwenyezi Mungu jailun, ni mwenye kujalia, fi duaihimul baraka, katika dua zake wao pale wakikuombea Mungu akupeleke salama. Na mimi nawaaga inshallah, wiki ijao nzima itakuwa darasa hakuna, nasafiri kesho. Kwa hiyo niombeani na mimi inshallah safari yangu iwe mzuri. Fa inna Allaha ja'ilun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujalia, fi duaihimul baraka, katika dua yao ukapata baraka, ukabarikiwa katika kule kusafiri kwako. Sasa anayesafiri yule aliyoko safarini, dua yake ni makbul, duaul musafir. Lakini huyu huyu msafiri ambaye dua yake ni makbuli, Mtume swalla sallam atuambia kwamba mtu ruba ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi, enda mtu mchafu mwenye kufukuzwa majumbani, watu hawamjali, yutilu safar, husafiri huku na huku, yarfa'u yadayhi ya rabu ya rabu, huinua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu. Akluhu min halal wa mashrabuhu min haram wa malbas akluhu min haram wa mashrabuhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Amelishwa haram, amevishwa haram, amelelewa kwa haram, atajibiwa vipi dua yake? Yani yeye uko kwenye sehemu ambayo kwamba dua yake iwe ni hot cake, lakini kuna pingamizi ya kuwa yeye aliwahi kula vitu vya haramu, alilishwa haramu, akaveshwa haramu, akalelewa na mali ya haramu, dua yake sitakabaliwa, japo huwa uko kwenye safari. Sasa vipi wewe utaweza kuiepuka haramu haswa? Ndio mwisho akatumalizia na hadithi hii, daa ma yaribuka, wacha kile kwa kitakachokukutia shaka wewe. Ukiona hili lina shaka na wewe, hili halikuwekelea kuwa la halali, hichi hakikuwekelea kuwa ni cha halali, hii seme vipi chakula chao hawa mbuzi wao hutinda Kiislamu, una shaka hata naye? Kwani ukila chakula bila kula nyama thawabu zitapungua? La. Umeingia hoteli una wasiwasi hoteli hini hutinda kwa mujibu wa kisheria za Kiislamu. Maanake siku hizi tumekuwa hutezewa, kila mmoja amekuwa huandika dhubihat bitariqati alislamia, ametindwa kwa njia ya Kiislamu. Mpaka kwenye mifuko ya samaki imeandikwa, samaki pia. Kwa kupenda kutuona si Waislamu huandama maandishi tu. Angalieni mifuko ya samaki za kutoka nje, utaona wameandikwa wametindwa kwa njia ya kisheria ya Kiislamu. Basi hata nguruwe tutaitewa tuambie tumetindwa kwa njia ya Kiislamu. Hatujasema kuwa ni haramu, lakini hakikisha, toka shakani. Limekutia shaka hatana nalo.
Kula ambayo kwamba huna shaka, nenda marikiti kanunue kuku wako mwenyewe umtinde. Ukiwajua hawa wasio kwamba mesokonyolewa, kanunue. Pengine nikupe faida moja katika masala haya. Wajua kwa nini hikma mpaka tukaambiwa sisi tusile kisochinjwa? Hayawani yoyote anayekufa bila ya kuchinjwa, wewe tukua kuku alokufa, mathalan kuku umekufa sasa hivi, tukua na kuku pale pale mtinde, au tukua kuku umtinde na tukua kuku umuue bila ya kumtinda. Sawa, huyu muue na huyu mtinde, ingawa haifai, lakini mimi nataka nikupe ni experiment hii imefanyiwa. Huyu umeuawa na huyu umetindwa. Nani ambaye kwamba atataafan wa kwanza, ataharibika, atavunda? Ni yule ambaye hakutindwa, huvunda haraka haraka, huharibika. Sababu ile damu haikupata kutoka. Yule hayawani ukimtinda ile damu kutoka, ina faida mbili: humfanya yule alotindwa achelewe kuharibika na awe laini katika kulika. Lakini ule ambaye hakutindwa, hata kama mumemkatakata lakini hukumtinda, muona ile kuwekwa kutinda mpaka ukate hapa hulqum, sababu damu yatakiwa itoke huku. Na subhanallah, hata kule kutinda, yule anayetindwa mpaka akatolewa kitwa kabisa. Tutukue mbuzi, tinda mbuzi, toa kile kitwa mpaka mwisho, we tinda mpaka umalize kitwa ukitoe. Na mwingine atinde tu kama kawaida, kitwa kibaki pale pale. Yule ambao kitwa kimebaki pale pale, nyama yake huwa mzuri kuliko huyo alomalizwa kitwa kabisa. Sababu kuna mawasiliano yatakiwa uyabakishe yamalizike kidogo kidogo kutoka kitwani na mwilini, baina ule hayawani mpaka amalize kukata roho. Lakini ukimkata moja kwa moja, umeyakata yale mawasiliano fulani ambayo kwamba yaendelea kuweza kuilainisha ile nyama, kuweza kuipa nguvu ile nyama isiweze kuharibika haraka. Subhanallah, angalia dini ya Uislamu, dini tamu, dini nzuri. Sasa kitu kikiwa wewe kimekutia shaka, mbona huyu mbuzi ametindwa sampuli sampuli, usile. Kitu kimekutia shaka, mbona hii huyu upishi wake waendelea tofauti tofauti, atana nayo. Yani dama yaribuka, hata linalokutia shaka ambalo si halikuja nafsi ya kukwambia fanya, hufai kuingia na shaka. Nafaa kuswali, sifai kuswali, nafaa kulipa, sifai kulipa. Maanake siku hizi kumekuwa na mitindo, na kuna baadhi ya watu hukwambia usiposwali alfajiri, ukiinuka kama saa 1 saa 2 huna haja tena kuswali. Subhanallah. Yani faradhi ya kwako yani isharuka. Sijui dini hii imetoka wapi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kafaratu sala, kafara ya swala, man nasiyaha, kwa yule atakayekuisahau, man nasiyaha, kwa yule atakayekuisahau, an yusalliha idha dhakaraha, aiswali akiikumbuka. Atakaye kuwa amesahau, ukikumbuka kafara yake si nyingine, lazima uiswali. Huyu amesahau, lazima kulipa. Haya aloiata. Jamanini, twendeni kilogic, kilogic, kilogic tu. Wewe umesahau, ukikumbuka waambiwa lipa. Je, ule atakusudi? Tuko hapa, umesahau kuswali, ukikumbuka waambiwa lipa. Hukusahau, hukuinuka tu wewe, kweli ndio utaambiwa wewe endelea tu usiswali. Pili, hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotoka kwenye vita vya Khaibar, vita vya Tabuk, baina Tabuk na Khaibar, itakuwa ni vita, nafikiri itakuwa ni vita vya Tabuk. Walikuwa wamechoka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilali, Bilali, usilale, tukilala hapa alfajiri itatutoka.
Wate sisi tuipumzishe kidogo, wewe subiri alfajiri upate kutuamsha. Kisha kumaliza kuswali wewe utakuwa huna kazi, utalala wewe. Basi Bilali na kaketi kinwa yua. Hakuna kitu kigumu baba kama kushindana na nini? Usingizi. Wengi madereva wauao watu ni sababu mbili. Mengi madereva wanaua watu sababu mbili, ima ulevi, ndiyo kuna ajali, lakini husababisha zile ajali usingizi au ulevi. Haswa huku kwetu sana ni ulevi, na ulevi hawawezi kukataza kwa sababu wao wenyewe wamenena ati muhimu usinwe tembo haramu, kuna tembo halali. Sasa ile tembo halali ndio huwamaliza. Maana afadhali yule alokunywa la haramu hapitiki kwa harufu. Wewe mwenyewe ukiingia ukimsikia dereva, dereva hutupeleki leo. Hali hiyo. Sasa yeye amekunywa la halali hasikiwi harufu, lakini akili imesikia harufu. Sasa yeye huona hapa kuna shimo, kumbe hakuna shimo. Maana mlevi haoni mazuri. Hata niliwahi kutoa kisa siku moja kwamba mlevi fikra zake ni baa tu, yeye ni baa. Utajua maana baa? Yani vita. Yeye hafikiri lingine, hufikiria vita tu. Lori laja lile, mbona ameniwashia taa na mimi nitamwashia taa, wate tugongane, kwani nitakufa mimi peke yangu? La haula wala quwata illa billah. Sasa kuna sehemu walimwalika mwanachuoni, wakamwambia bwana, nataka uje ututembelee. Ule mwanachuoni akamwambia sawa, mimi nitakuja, lakini nina sharti, nikifika airport nitawauliza masala haya mangapi? Matatu. Mkinijibu nitashuka, msiponijibu ndege ile ile mimi nitafanya nini? Nitarudi zangu. Basi gavana wa ule mji akakusanya wale vijana juoni yote, wale wanazuoni wakakusanywa, wakaenda airport, na watu wakaenda kutaka kumpokea. Fulani yuaja bwana, mufti fulani yuaja. Haya, ule bwana akifika pale airport akasalimia, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa ule bwana akatoa kidole akafanya namna hii. Ule shekhe kwenye ndege pale juu, sasa tufanye hivi maana yake nini? Shekhe ulizana nini? Kimya. Ule bwana akafanya namna hii. Watu mashekhe ulizana, hakuna jibu. Sasa limbadikia swala moja la mwisho, huku kukatokea kiumbe kikogeji mia. Kuna nini hapa? Hebu mpisheni. Haoni, manake limemshika paka miguu. Saa ingine wale walevi lile tembo haliwashiki kichwa tu, hata miguu hawezi kwenda, walimeshuka paka miguuni. Kuna nini jamaa? Wewe bwana, wewe bwana, kuna nini? Nipeni nafasi mimi nione kuna nini naweza kuwasaidia. Haya, akapita pita paka mbee, ule bwana uliza, akauliza swala la tatu. Mashekhe wakaangaliana. Ule bwana akawaambia, nitawaulizia, nitarudia tena mara pili, msipojibu nitakwenda zangu. Sasa ule mlevi ile sukuma sukuma, ule akatokea mbele. Kutokea ule bwana akafanya namna hii. Ule mlevi ule shekhe akasema, manake ndio umepata. Mashekhe akanena, mlevi umesoma wapi huyu? Mlevi umekuwa hujibu masala. Mashekhe wa muhini wameshindwa. Ule bwana akafanya namna hii. Mlevi mwangalia, ule mlevi akafanya. Shekhe akafanya, huyu mlevi huyu kumbe tembo gani ile alolinwa yeo? Ule bwana akauliza swala la tatu. Ule mlevi akamfanyia namna hii. Shekhe akashuka. Sasa watu wakataka tafsiri.
Shekhe, tufasirie yale masala, sisi hatukufahamu. Akamwambia mimi niliwaambia namna hii, nikamwambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, nyinyi mkashindwa kujibu, lakini yule bwana aliniambia kwamba na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaambia kweli amepata. Mimi nikawaambia aliomba mbingu, yeye akanambia ameomba na ardhi. Mimi nikamwambia aloteremsha mvua, yeye akanambia akatoa mimea. Umefahamu? Si alimfanyia namna hii? Haya ndo mlevi, tutupe tafsiri na wewe bwana. Wewe ulikifahamu wauliza nini? Nasema yule jamaa mpumbavu sana. Pumbavu vipi? Atuambia sisi nitawapiga fimbo moja moja, akamwambia sisi tutakupiga mbili. Akili yake kwenye vita. Piga fimbo moja moja, tutakupiga mbili, tuko kwetu sisi, upiga mbili, shike adabu yako. Atuambia sisi nitawakata vichwa, mwambie tutakukata miguu. Ule mwambie ameomba mbingu, yeye sema tutakatwa vichwa. Kisha haya na swala la atuambia sisi tutakudondromeza kwenye ardhi, na tutakudondromeza kwenye mbingu, usionekane kabisa. Masala tofauti kabisa. Yeye hawa watu wako kwenye elimu, yeye uko kwenye vita tu. Subhanallah. Sasa utaona matatizo mengi, ajali nyingi zisababishwao hapa, ima ni usingizi au ni ulevi. Kwa hiyo kula halali ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo msafiri yula kuwa yeye atakabaliwa dua yake, lakini imewekwa kwa sharti ikiwa atakula halali. Mtu wa tatu ambao dua yake atakabaliwa ni alodhulumiwa. Alodhulumiwa dua yake huyu hairudi patupu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Muadh kwenda Yaman, alimwambia ya Muadh, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, au fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna baina ya hiyo dua na baina Mwenyezi Mungu road block, hakuna, yenda direct. Tahadhari, mtu asikwambie mmekuatia Mwenyezi Mungu. Tahadhari ndugu yangu, hili neno ni zito. Wajua maana mtu akikwambia mmekuachia Mungu, maana yake faili yako nimeiondosha duniani, nimeipeleka wapi? Akhira. Ndio maana yake. Neno zito sana, watu walikiogopa kuambiwa mmekuatia Mungu. Ni neno zito sana sana, niatie, kwani mimi pia Mungu ni wangu. Ikiwa umemdhulumu mtu, tahadhari asikwambie neno, fanya vovote umtake kumridhisha. Na yeye Mwenyezi Mungu alitukua ahadi akasema, la ansuranna almadhlumu walau ba'da hinin, mtamnusuru ni mnusuru alodhulumiwa hata kama ni muda gani, lakini iko siku lazima ni mnusuru. Ni ahadi Mwenyezi Mungu ameitukua. Hata kama si Muislamu, ukimdhulumu ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuregesha, na akikuwapiza hata kama si Muislamu, dua itakupata. Kwa hiyo yula kuwa tumeambiwa msafiri dua yake hutakabaliwa, lakini ni manutun bi an la yaakula alharam, imefungamanishwa kwamba asile haram. Sasa ikiwa hali haram hii si, hajui ni haramu au si haramu, ndo Imam Nawawi akatuwekea hadithi hii, da ma yaribuka, wata lenye kukutia shaka, ila ma la yaribuka, kwa lile ambalo kwamba wewe halitokutia shaka, wajua hili mimi sina shaka nalo kabisa, hili liko sawa, hili halina wasiwasi, fanya jambo kama hilo. Sasa suala, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia wacha lenye kukutia shaka ni kwamba ni kwa lazima au ni kwa kupendekezwa? Si tumeambiwa wacha lenye kukutia shaka? Wajua siku zote nikikwambia wacha kitu fulani, ima yaja kwa maana mawili, kule kukukataza au kukuamrisha kwamba lazima fanya au uzuri ufanye. Wanazuoni wamekhtalifiana Lakini wengi wamemili kwamba ni uzuri kuepuka lenye kukutia wasiwasi, kuepuka lenye kukutia shaka. Chochote ambacho kwamba kitakutia shaka kiepuke, atana nacho, kikimbie. Dama yaribuka, wata lenye kukutia shaka ufanye lipi? Ila ma la yaribuka, ushike lile ambalo kwamba wewe halitokutia shaka. Utaona hapa ni maana kwamba sisi twatakiwa tuwe na kitu chaitwa alwara. Wara, uchamungu. Sisi ufasiri wara ni uchamungu, lakini wara maana yake haswa ni kuacha jambo ambalo kwamba una wasiwasi nalo ukashikamana na jambo ambalo kwamba huna wasiwasi nalo, au ni kukiata kitu chafaa una hakika ni chako, lakini kile kitu kimekuwa ni sababu ya kukubloki baina yako wewe na kufanya kheri. Wara huja kwa maana mawili, ima hichi kitu wewe una wasiwasi nacho ukakiata kwa ajili mimi nina wasiwasi, sawa, sijui si sawa, au hichi kitu mimi nina hakika ni sawa na ni changu, lakini kwa sababu ya kuwa hichi kitu kimekuwa sasa ndio sababu kubwa ya kunifanya mimi nisisome Qur'ani, nisimtaje Mwenyezi Mungu, nisimswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nisisikilize madarasa, nikakiata waraan. Sikuwa hichi kitu ni halali, ni haramu, lakini hichi kitu kimekuwa ni sababu cha nikataza na kufanya mambo mengi mazuri zaidi. Mathalan, je, mtu kununua TV ni haramu? La. TV ni kama kijembe. TV hukumu yake ni kama kijembe. Mtu aje akwambie bwana, hichi kijembe, si kile kijembe kimekaa namna hii, aseme nimekishika hivi kimenikata. Makosa ya kijembe, makosa ya mwenye kukishika. Kwani angekishika hivi kingemkata? Kile kijembe angekishika namna hii kingemkata? Lakini amekwenda kushika kwenye makali. Anambia, basi hichi kijembe kibaya sana kimekukata. Kwani wewe umekishika vipi? Nimekishika hivi. Sasa utakilaumu kijembe? Ndio TV. Kwani yaliyoko kwenye TV yote machafu? Si kuna channel za kidini? Lakini wewe ndio umekwenda kuchagua machafu kwenye TV. Kwa hiyo kosa si la TV, kosa ni lako wewe mwenye kuchagua chenye kuonyesha kwenye TV. Lakini sasa mimi nikinunua TV, nimenunua TV kwa kuangalia mambo ya kheri, lakini naona sasa nimekuwa siangalii tena kheri, ni zipindi na mipira saa zote. Kukiadhiniwa nitainuka, wallahi kipindi tamu, sijui tutakomboa, sijui hatukomboe. Sasa wewe umekuwa uenda kwenye swala, lakini mwili uenda kwenye swala, akili moyo umeuacha kwenye nini? TV. Sasa wara hii si ndio sababu atalia nkaiuzilia mbali au nkaitolea mbali. Sasa tutakwambia si kuwa TV ni mbaya, lakini kwa kuwa imekukataza na mambo ya kheri, ikabidi ufanye nini? Ikabidi ufanye nini? Uitoe, kama alivyofanya Nabii Allahi Suleiman. Nabii Allahi Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam alikuwa ana farasi nzuri sana. Akawa yule farasi yuwafanyiwa tarwidh. Tarwidh sisi huitwa, sisi hunena kiamu, huadilishwa. Kumwadilisha yani ni kumpa mazoezi ya namna gani kule kuhijack, kule kukimbia mbio na kule kurudi. Sasa Nabii Allah Suleimani akawa yuamvutia, amevutika na ule farasi, namna anavotembea, namna anavyokwenda spidi, namna mpaka swala ya alasiri ikampita. Yani mimi swala ya alasiri nimeikosa kwa ajili ya huyu farasi. Akamtoa sadaka, sitaki tena hu farasi. Sasa hii yaitwa ni wara.
Sasa hili si haramu, basi amekupita swala alasiri, siku nyingine sikupita, lakini umeona kwamba sababu ilokufanya wewe kuwa upitwe na wakati ni hii kazi. Hii kazi hii kwangu mimi haina kheri, nimekuwa nakosa swala za jamaa sasa. Lakini leo hakuna ndao kutaka kazi, ni wachache, ni wachache wendao kutafuta kazi. Akipewa ile agreement akauliza, mbona hakuna hapa, hakuna maelezo katika kuswali? Amepewa ile karatasi akauliza, boss, hakuna livu hata siku moja. Lakini kwenye ile agreement hakuna masala adhuhuri utatoka in time uende ukaswali, alasiri utatoka in time, hayakuelezwa. Lakini swala na wewe utayauliza, sema bwana, kisha akupigie simu, ustadh, salamu alaikum, sisi huku kazini hatupewi ruhusa. Kwani wewe ulizaliwa hapo? Sio kazi ulikuwa ndio mwenyewe kuitafuta? Au uliletewa KDF kwamba lazima ukafanya kazi hapo? Jamanini, wajua swala si yangu, ni ya nani? Na Mungu huwezi kumteza shere. Ustadhi utaweza kunipanga panga kwa maelezo, lakini hebu kuwa mkweli, ile kazi ulipo apply wewe ulikuwa hujui kwamba nitaingia kazini saa fulani mpaka saa fulani, na saa fulani hawa hawakupanga mahala pa kuswali, hakuna mahala pa kuswali, huruhusiwi haswa kuswali. Manake mtu zingine ukuuliza, ustadh, mi bosi wangu nikimuomba ruhusa kuswali, kwambia mwanzo fanya kazi zangu, swala baadaye, ukimaliza utaswali, ikiwa hujamaliza swala ikitoka shauri yako, mimi nimekuchukua hapa unifanyie kazi. Yeye wakuuliza sasa nifanye nini? Hakuulizi hii kazi nafaa kuendelea nayo, mimi naona ustadhi afadhali niate kazini. Yeye ukuuliza sasa ustadhi mfanyeje sasa, mimi sitabidi niswali nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie nini wewe? Hebu niambie wewe ulikuwa unataka nikwambie nini mimi? Nikikwambia mimi atana nayo tana ustadhi hasidi. Kazi mmeitafuta siku zote, leo mmeipata, hunaambia mimi atana nayo. Yaani wewe mpaka sasa hiyo kazi hiyo wataka upate mtu akushauri atana nayo, mtu akwambie kwa upe mwanzo maliza kazi yangu, wakati ikiwa huko umemaliza utaswali, hakuna shauri yako. Mimi nataka kazi yangu, mimi nimekuchukua unifanyie kazi, sikukuleta hapa, hapa si msikitini. Sasa jambo kama hili ndio Mtume akatwambia dama yaribuka, ukiona kwamba hapa hii kazi itakuwa ni sababu ya kukosa wewe kuwasiliana na Mola wako, achana nayo, haina khairi, haina maslahi kwako wewe. Usiangalie leo wapata mshahara gani, angalia kesho umepata nini kwa Mola wako. Utafanya kazi miaka mingapi? Miaka mingapi tukupe? 60, 70, 80, 90, 100. Utaweza? Mwisho mwisho utaitwa kwa jina la kazi, ikiwa wewe si katika musallina, ikiwa wewe si katika qanitina, ikiwa wewe si katika khashiina, ikiwa wewe si katika mutasaddiqina, itakufalia nini hiyo kazi? Wengi wamefanya kazi. Nani leo akumbukwa kwa kazi kama hakumfanyia kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukimfanyia kazi yeye, na yeye atakufanyia kazi yako, lakini usipomfanyia kazi yeye, خلاص itakuwa waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo Mtume swalla sallam hakutwambia kadhaa kadhaa, dama yaribuka, unashaka nalo ili atana nalo, lakini hii kazi itakuwa ni kheri kwangu mimi, sio kwa hii kazi kisha mimi sitopata kuwasiliana na Mungu. Hii kazi maana mtu amekwenda kusomea saluni, sawa jamanini, tena nataka wanifahamu vizuri, wasije wakanifasiri watakavyo. Kiwa hukunifahamu niuliza, usije ukakomenti utakavyo wewe. Mimi mara nyingi husema hakuna kipindi kigumu kwa sasa kwa sisi wenye kutoa lecture kama hii mitandao. Manake zamani ukisomesha madarasa rahisi, mimi najua nasomesha faslu awal, mimi najua nasomesha standard 1, nitawapa masomo ya saizi ya standard 1, au sio? Nasomesha form 1, nitawapa masomo na tafsiri kwa kiasi cha form 1. Nasomesha university level, level gani? 1 2 3 4, nitawapa kwa kiasi cha ile level. Lakini nikizungumza through media, Nazungumza lugha moja kwa watu wa kuanzia nasari mpaka, kwa sababu sisi tunazihutubu akili, hatuzihutubu miaka. Miaka ni just a number, haimaanishi ukiwa na miaka 60 una akili ya miaka 60. Kuna watu wana miaka 60 na akili zao za miaka 5, au hatukubaliani? Na kuna watu wana miaka kina Ibn Abdullah bin Abbas miaka 13, miaka 14 alikiingia kwenye parliament ya masahaba akiruhusiwa na yeye atoe ushauri. Nini? Si miaka, ni ile akili. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo. Sasa kwa hiyo wewe ikiwa hukunifahamu, niulize hapa umekusudia nini? Hili neno lengo lako nini? Mtu amekwenda, mwanamke amekwenda kusomea saluni au mwanamume, maanake siku hizi saluni ziko za wanawake na za wanaume. Na sisi Waislamu utakuta mtu mtukua mkewe akampeka saluni na saluni ile afanyao mwanamume, ati mwanamume mwenyewe ni khanithi. Sasa umeambiwa wewe ukiwa mwanamume khanithi, mke wako ndo afaa kwenda? Jamani, tumcheni Mungu. Mwanamume ni mwanamume, awe mume awe khanithi ni mume, na mwanamke ni mwanamke, hata kama huvaa nguo za kiume ni mwanamke. Sasa yeye amesomea saluni mwanzo mpaka mwisho, hakuuliza kabla hajasomea, ustadhi, yafaa kusomea saluni? Ukija mimi kwangu ukiniuliza yafaa kusomea saluni, na mimi nitakuuliza nieleze saluni ni nini, mimi sijui saluni. Usiwe haraka kumwambia haina neno, yajue yale yaliyoko kwenye ile saluni. Ustadhi, yafaa kusomea uloya? Ni na mimi nitakuuliza uloya nini? Wakili, wakili wa nini? Wakili kazi yake ni mtu akuetee kesi umsaidie. Kesi vipi? Mtu ajua huyu amedhulumu, wewe ndo kamsaidie mpaka awe hakudhulumu. Wewe umemsaidia, umemwemeza? Upo? Kama wewe ni kweli utakwenda ule alodhulumiwa, usimame umsaidie, ahlan wasala. Lakini wajua kuna na walodhulumu, manake hakuna peke wao akasema kesi usintie motoni, pana senti we ete, fungua faili. Sasa wewe umesomea mpaka umemaliza, ati sasa ndo waja kuniuliza. Ilikuwa nataka mimi nikwambie nini? Nikikwambia haifai na ustadhi ni hasidi yangu. Certificate zangu zipekewa miaka 4 university, nimesoma tena university Oxford. Sijui nimesoma zile za Amerika nkula hii. University kubwa Amerika ni inaitwaje? Ha? Harvard. Harvard University, sio masala hizi university za kwetu, watu miaka 5 sasa na wako mwaka wa 3, kila siku walimu wamegoma. Wawate nao wateseke. Kama walikuwa madrasa, hawataki madrasa. Nendani walimu huwatesa, huwatua mwaka wa 5 na bado uko mwaka wa 3. Kila siku walimu hugoma. Subhanallah. Jamanini, tumuogopeni Mungu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Tumeiata Qur'ani, tumeata kusoma dini. Wawapi leo hapa Mombasa kuna vijana ngapi kusoma university, mbona hawaendi madarasani? Au ukisoma university ufai kusoma dini? Ufai kusikiliza mawaidha? Lakini la, mimi mtu wa uni. Haya uni, hiyo uni basi. Sasa wewe umekwenda kusomea yambo, baada ya kuwa umeshatakharaj, umemaliza, umepata cheti, ndio huja kuulizia hukumu. Au pengine siku ya siku na kazi ishakubobea, ushapanga wewe maisha yangu bila hii kazi haendi. Wajua kuna watu uaminifu wao juu ya kazi ni zaidi kuliko uaminifu wao kwamba wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi. Wao wajua kwamba riziki yangu katika hii kazi, hajui riziki yake ni kwamba kutokamana na Mola wake. Manake lao ukimuuliza, ukikosa hiyo kazi, kwamba nimekosa riziki. Kwani wewe kazi ni sababu au kazi ndio inakuruzuku? Kazi ni sababu. Kwa hiyo yuko anayeruzuku. Ikiondoka kazi, mwenye kuruzuku hatokosa namna ya kukupa sababu. Siku zote mimi hukariri maneno haya, vitu viwili usiwe na hamu navyo, hata kama huvijui viko wapi, hivyo viwili vya kujua wewe uko wapi, riziki na mauti. Riziki yako wewe usiwe na hamu wewe utaipata wapi, riziki ya kujua yeye itakupata wapi. Narudia tena hili neno, ikiwa wewe hujui riziki yako utaitoa wapi, lakini kuwa na hakika riziki yako ya kujua wewe itakupata wapi. Ingia hata tini ya bahari, tini kwa tini, itakufuata huko huko.
Sababu tayari ishakuwa imekuwa iko sensa na wewe. Si leo twajua kwamba mtu husetiwa swali lile bomu lende hili mpaka kwa Izudini uko Shibu saizi Kibulani mpaka hapa niliopo mimi likashuka hapa tu, si ndio? Basi teknolojia ya Mwenyezi Mungu ina nguvu zaidi bwana. Leo hii simu si wataitrack wajue, ule mwisho mwisho hii simu aliitumia akiweko Shibu, si ndio? Sasa hii nikiiata mitaonekana niko hapa, kumbe mimi niko zangu mahala pengine. Lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuata. Sema nitauata moyo hapa, hujui Mungu anakutraki na kitu gani. Wewe ndapo riziki imeshakukutraki, uko wapi wewe? Fuate huko huko. Na mauti, mauti nao ya kujua yako wapi, yajua itakupata wapi. Kwa hiyo usiwe na hamu na hivi vitu viwili. Wewe hamu yako kuwa namna gani yule anayekuletea riziki utakuwa karibu na yeye, namna gani yule atakao, namna gani mauti ya kujua uko wapi, namna gani wewe utayandalia ya kujie kwenye njia ambayo kwamba wewe mwenyewe waridhika nayo. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaingia katika jambo liulizie, lifanyie investigation. Je, hili ni sawa? Je, hii kazi mimi haitokuwa itanishughulisha na kufanya ibada, itanishughulisha na kumtii Mwenyezi Mungu? Nabii Allah Suleimani alimtoa farasi, na si Nabii Allah Suleimani tu, hata kuna sahaba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiitwa Abu Talha, sahaba akiitwa Abu Talha. Siku moja alikuwa yuwaswali kwenye shamba lake, alikuwa na bustani zuri, bustani zuri lina miti mashallah, yuwaswali. Kuna ndege akaja mzuri, ana rangi mzuri, akawa yuko mbele yake. Yule ndege kutaka kuruka akashikwa na vitaga vya miti, ikawa badala yeye kuwa yuko ndani ya swala amekaa yuwashughulika na ule ndege tu. Mashallah, ndege mzuri, bustani lilivyo zuri, na ndege mpate ndege kama wale kwenye bustani langu. Sasa akamtukua yule ndege mpaka yule ndege akatoka kwenye kile kitaga kilomshika, akaruka akaenda zake. Akakumbuka, mimi niko kwenye swala, akaendelea na swala yake. Alipomaliza tu akaja kupaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, mimi nina shamba yangu fulani, naomba uitolee sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza kwa nini? Akamwambia, ya Rasulullah, naona hii shamba imekuwa ni sababu ya kunikata mimi mawasiliano yangu mimi na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, angalia watu, hii shamba ni sababu ya kunikata mimi mawasiliano, wengine ni sababu ya kumuasi haswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini gari kama hiyo usitoe? Kwa nini TV kama hiyo usitoe? Huyu si sababu ya kumuasi. Angaliani tofauti. Kitu hichi mi naona hii simu yangu, Sheikh, hii simu tu kwa wewe, sijakwambia unipe simu, lakini nakupa ni mfano. Sino nijipige mimi mifano ya kufa tu, na kupewa pia nitajipigia mimi mwenyewe. Mifano ya kupewa nataka mupijwe nyinyi, na kufa pia mkubali niwapigie nyinyi. Au sio Khalid? Sheikh, hii simu tu, sadaka. Kwa nini? Kumbe hii simu ilikuwa ndio sababu yeye alikuwa mashallahu akiinuka alfajiri mwanzo lazima apige juzu. Sasa akiinuka mwanzo lazima aangalie Mombasa toa donge kumepatikwa nini, sijui grupu gani kumeandikwa nini leo, sijui mahala fulani kumeandikwa nini leo, sijui grupu fulani imetuma nini. Sasa akaona hii simu imekuwa ni sababu ya kumfanya, ndio ilikuwa sababu ya kumfanya yeye asisome ile hizbu yake. Tolea mbali. Hii ya kwanza. Ya pili, ilikuwa yeye hamuasi Mwenyezi Mungu, kukipata kile kitu ndio sababu ya kumuasi, ndio amekuwa yuwa communicate na kitu hichi na hichi, hicho ndio mimbabi aula kukitoa. Mimi nakwambia Nabii Allah Suleiman, utasema aule ni mtume. Talha ni sahaba tu, sahaba, lakini hakufanya maasi, lakini ameona hili shamba sasa imekuwa ni tatizo kwangu mimi, hunifanya mimi ni katike mawasiliano baina yangu mimi na Mola wangu. Tusende sahaba, Juzi juzi tu Hadhramuti kulitokea kisa. Unajua watu wa Hadhramuti wengi wao, na Msaleh hapa huko akumbuka yeye, kule asli yao ma baina al-maghrib wal isha ni nadira kwa watu kutoka msikitini, ndio sio bwana? Watu wakisha kuswali magharibi hawataki shughuli yoyote, wataketi msikitini. Ajuao kusoma Qur'ani atasoma Qur'ani, asojua atakaa asikilize wajuao, lakini wanakaa misikitini, ndio dasturi yao magharibi. Hukwambia ma baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha. Hichi ni kipindi Mwenyezi Mungu amekitaja katika Qur'ani, tatajafa junubuhum anil malaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Wakasema ni kipindi cha baina al-maghrib wal isha, hawatoki misikitini. Sasa walikuwa hawapendi wakati wa magharibi mtu kumtilisha story aina yoyote, story aina yoyote, ma baina al-maghrib wal isha, labda imma wasikilize Qur'ani au wasikilize mawaidha au wasikilize darasa, basi hakuna shughuli ya tatu. Sijui leo bofulo bado, manake si yeye tu, hata mke nyumbani baina magharibi na isha utakuta hawa wako kwenye hizbu, hawa wako kwenye nyiradi. Haya tumeyakuta hata sisi, siseme wazee sana, sisi tumeyakuta majumbani mwetu. Sijui ni kitu gani kimewaingilia hawa wanawake wa sasa. Kisha kila mmoja, ustadhi, tuombe na sisi Mungu. Nyinyi mmejiweka mbali nyinyi wenyewe na Mungu. Mama zetu walikuwa hawakubali time kama hii kuwashwa TV majumbani kabisa, hatutaki habari yoyote. Habari tuitakao ni hili iliyoko kwenye Qur'ani, habari ya uhakika. Habari leo watangaziwa hili, kesho waambiwa lingine. Hao waangaliao kwenye habari hawana ukweli hata siku moja. Lakini soma katika Qur'ani uangalie, soma Qur'ani uangalie habari ya yaqini. Sasa baba alikuwa ana sura. Sura ni kifuko cha pesa. Zamani pesa watu walikitia kwenye vifuko. Kimempotea na kina pesa nyingi sana. Metafuta, metafuta, hakukiona. Kwa bahati mtoto wake akakiona, akaja nacho msikitini, lakini kwa time ma baina al-maghribi wal isha. Ba, naam, salamu alaikum, salam. Nimekujia na good news. Bismillah, kuna nini? Zile pesa zako zilokupotea mmeziona. Mwanangu, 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 hukuona wakati wa kunitajia dunia ila kipindi kama hichi? Hanipe. Akimaliza akamwambia Imam, Imam, kuna hii sadaka nitakayoganyia maskini. Yule mtoto asema, sijajaliwa babangu kunilaumu kama siku hiyo, na lawama yenyewe mimi nimekwenda kumwambia pesa zako zimepatikana. Angalia wazee hao. Lakini kwamba time mimi hii time si ya wakati wa kuzungumza dunia. Kwa nini wewe waja kuushawishi moyo wangu ambao wakati huu umefungamana na Mola wangu, waja kukatisha kwa ajili ya hizi pesa? Yaonesha wewe moyo wako umefungamana sana na pesa. Hizi pesa ni sadaka lillahi taala. Umeona namna gani watu? Dama yaribuka. Hii si ndio itakuwa ni sababu ya kunikatisha mimi na Mola wangu? Sadaka lillah. Tuliwahi kuelezea kisa hichi pia, Mtume swalla sallam alikielezea kwamba kulikuwa katika kabla yenu nyinyi mtu alimuuzia mwenzake ardhi. Mimi nimekuuzia wewe shamba, sikize vizuri hapo. Nilipokuuzia lile shamba, pengine wewe ulitaka kujenga nyumba, ulipokwenda kufukua ukakwenda kukuta dafina, mtungi, sanduku lina madhahabu ndani. Mimi sikukuuzia dhahabu, mimi nimekuuzia nini? Ardhi, au sio? Na wewe kwangu mimi ulinunua nini? Ardhi. Mimi sijui kama kuna dhahabu pale ndani, na wewe pia hujui. Wewe ulionunua ukaja kwangu, bwana mimi nimenunua ardhi kwako, lakini kumbe ile ardhi ndani ilikuwa na dhahabu, kwa hiyo ndio utukue dhahabu yako. Kwanza utapata mtu kama huyo kwambia, bah, nanunua ardhi mahala zare baba. Mwenyewe alikuwa hajui kumbe kama kuna au sio? Lakini angalia watu, dama yaribuka. Mimi nina shaka hichi si changu, hii si mali yangu bwana, mimi uliniuzia ardhi, hukuniuzia dhahabu, ndio utukue dhahabu yako. Na yule amwambia, mimi nilikuuzia ardhi na kila kilioko ndani ya ardhi, si yangu hiyo dhahabu. Amwambia utakuja uitukue. Amwambia msiji niitukue. Vita jamani, ni vita zenyewe sikuwa kumedhulumiana, Lakini huyu aona dama yaribuka, hichi si changu, vipi nitakichukua? Na huyu alonunua asema hichi si changu, sikuuziwa mimi, kwenye kuuziana hakikutajwa hichi, vipi nitakichukua? Wakaja kwa shekhe, shekhe, sisi tuna ugomvi. Bismillah. Huyo mshekhe alirudisha mshahara, alikuwa ni kadhi, alirudisha mshahara kwa mfalme wakati kama huo, akamwambia mfalme, mimi hula mali si ya halali. Kivipi? Wewe umeniweka mimi kadhi, hakuna hata mmoja hajawahi kushtakiana hapa kwangu. Kwa hiyo mimi nimekuwa napokea mshahara wa bure, hakuna kesi ziletwao. Na kawaida hakim akisuluhisha baina yake na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu husuluhisha baina wale shaabu yake. Ukiona matatizo yameenea kwa shaabu, shaabu mwaitaje? Community, watu mtaitaje? Jamii. Ukiona matatizo kwa jamii, jua ule anayosimamia jamii sila yake baina yake na Mola bado haijakuwa nzuri. Siku hiyo ameketi akasema, alhamdulillah, leo kumekuja wagomvi. Ha? Kuna ugomvi baina, kuna utesi baina yangu mimi na huyu. Akasema sasa angalau na mimi nitafanya kazi, natamani kusikia haya, sikia hizo zita zenyewe. Huyu umenidhulumu mirathi, ha. Huyu umenipokonya mke wangu, ha. Huyu umenipokonya shamba langu, ha. Huyu umenibadilishia title deed jina, ha. Huyu aliniuzia ardhi. Bismillah. Alikwambia ni eka 10 ukaidirika ni eka 4. Ha. Alikwambia ni ardhi haina majiwe ukaenda ukadirika ni mwamba. Ha. Haya. Alipokuuzia ardhi, yeye ameniuzia mimi ardhi. Ile ardhi kumbe ndani kuna dafin, kuna rikazi, kuna mali ya dafin, kuna kandi ndani, kuna bengi la dhahabu lilikuwa limezikwa kuanzia enzi na enzi. Mimi sikununua ile, nimenunua ardhi. Namwambia aje atukue mwenyewe, hataki. Subhanallah. Yani hii ndio kesi ya kuletewa mimi. Hii ndio kesi ya kuletea. Haya, na wewe mwambia bwana, mimi nimemuuzia ardhi na kiliomo ndani ya ardhi. Kwa nini leo anambia mimi nikatukue? Mimi haina haki, sina haki ya kwenda kuitukua. Ule mwambia anayo haki, lazima itukue, si yangu. Mwambia na mimi si yangu, lazima itukue yeye alonunua. Kaambia sikilizeni, wewe una mtoto wa kiume? Kaambia ninaye. Na wewe una binti ya kike? Akamwambia ninaye. Mtoto wako muozeshe mtoto wa huyu, mahari iwe ni hilo bengi, ampe huyu. Dhahabu zimerudi kwenu kwenu. Manake mtoto wako wa kike hakuwekelea kuolewa ila na mtoto wa huyu. Maana Mwenyezi Mungu alinena alkhabithatu, watoto wa matapeli wataoa matapeli, na watoto wa wema wataoa wema. Watoto wa cha Mungu waogopao kula haramu watakwenda kuzengea nyumba ambazo zaogopewa kula haramu. Watoto wa unga wa kina Tima na dola watazengea watima na dola. Watoto wa unga wa kina brown sugar na kokeni watakwenda kuzengea nao kule kuzanywa kwa brown sugar na kokeni. Mungu alipanga kitambo hayo. Kesi uamuzi ni hono, haikuna ndia nyingine. Hebu ataka huyu hataki kulipokea na huyu hataki jamanini, si kwa nyoka, ni kuwa kwamba ndani kuna mali yamepatikana. Mimi nimekuuzia begi, begi ukifungua ndani ni dhahabu. Mashallah, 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 mmenunua kondoo na futa lake. Mimi nikuzanyia na hiyo mbegi, kama kuna kitu ndani nirudishia mwenyewe. Naambia bwana, bwana wewe umeniuzia begi na kamera au begi tu? Begi tu. Basi ndani kulikuwa na kamera. Lakini leo kwambia zare yo juu kwa juu, haifai, haram. Kwa hiyo dama yaribuka, wata lenye shaka, ila ma la yaribuka, utukue ulifanye kisokuwa na shaka. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alimwekea mtu aliyeka amana yake kwenye duka, kuwa amana kama hii simu, bwana niwekea, akaeka ile amana, sawa, bismillah. Kaenda huko ule bwana akirudi, bwana mimi nilikuwa nimekuwekea amana, naam, nipe mwenyewe ile amana. Ule bwana akatoa simu mbili aina moja, Akamwambia hizi hapa taua iliyokuwa yako itukue. Akamwambia siwezi kujua yangu ni ipi. Kwa hiyo mimi nimekuatia lillahi taala, tukua yako, sababu mimi sijui yangu ni ipi. Akamwambia la, mimi naijua, nilikuwa nataka kukujaribu tu. Akamwambia hata kama wewe waijua, mimi sitokubali kwamba ndio hiyo utakao kunipa wewe. Nakubali wewe waijua, lakini mimi roho yangu bado mimi nimeitoa lillah, kwa roho safi. Angalia nini? Aogopa kwamba hata nikaitukua bado nitakuwa na wasiwasi, sio kuwa hii ya yule mwenzangu. Dama yaribuka. Kama mimi nitaangalia haswa ipi na scratch, mi yangu haijafanya scratch, na kumbe hata hujawahi kuangalia. Unajua kuna watu hajawahi akaipeleleza ile simu yake, maana scratch wapi? Yangu haina scratch, hii ndio itakuwa yangu. Bismillah. Angalia lakini namna gani watu wanawara, uogopa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Si haramu, moja ni yako tukua, lakini la, madamu kuna uwezekano possibility kuwa moja yaweza kuwa hii, hata kama huyu amenambia ni yangu ikawa ndio hii sio yangu, mimi naatana nayo. Kwa nini? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema daa ma yaribuka, wata likutialo shaka wewe, ila ma la yaribuka, fanya ulisokuwa na shaka. Biashara hii mimi nina wasiwasi nayo, atana nayo, sio ufanye kisha ndio muuliza shekhe, bwana mimi nilikifanya biashara kadhaa na kadhaa, sasa mfanyeje? Nilikuwa na lodging mimi. Saa nyingine wajua tena mwenyewe kukwambia, wajua wafanyikazi bwana hutia mpaka watu short time. Wewe kwa sasa lodging ulikuwa unataka watu watiwe kwa kusoma dhikri. Wewe umefungua lodging ulikuwa unataka watu wayao watu wa tablighi wakileta dhikri tu hapo. Amua sasa walowana wasowana wote watakuwe. Sasa wewe kisha ati sasa ustadhi kweli dama Mtume alikwambia kitambo hujafanya. Usingoje wewe ushaingia katika matatizo kisha ndio ustadhi bwana angalia angalia bwana elimu bahari ndio ukazama. Ungeifundisha kuanzia mapema. Lakini matatizo jamanini Waislamu tulionayo, mtu huenda kafanya jambo baada ya kisha kulifanya ndio aje akuulize, na atakajawabu litakalo yashfi ghalilahu, litakalo kumfurahisha, hataki umjibu litakalo lilioko katika sharia. Na ukimjibu lilioko katika sharia ule ustadhi unachuki na mimi. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi kujibu hiye? Matatizo haya yako mengi sana. Waislamu hufanya kazi, kazi zenyewe haziwaruhusu kuswali, hawaulizi. Manake aliambiwa ile kazi, bwana mtanisamehe madereva. Sasa naja kwenye madereva. Bwana utaondoka hapa saa 4:30 ya usiku, wenda Nairobi. Hela naambia kweli, utakwenda mwendo gani uiwahi alfajiri Nairobi? Yawezekana? Fanya siku hiyo malori yote yaweke kando. Gari lenyewe henda 80. Ukweli wewe Muislamu sana una kitumbua hapa, hata si kovu, kitumbua haswa cha kusujudu. Ushawahi kumwona dereva alfajiri imesimamisha gari petrol station imeshuka kuswali? Huogopi watu kumtukana, haogopi kupata madhambi kumuudhi Mungu, huogopa abiria atamtukana. Mushawahi kuona dereva niambie, tuneneni kweli jamanini. Mushawahi kuona dereva ameingia petrol station, kunani gari imekosha mafuta, anataka kuswali alfajiri ni haistahamiliki alfajiri bwana. Time mimi naingia ni swali. Lakini hata na tajiri akiambiwa, we bwana, mbona watu haribia abiria wetu, waweza kazi haya. Sasa swala mimi nikuulize wewe dereva, ulipoambiwa kuanzia mwanzo ulikuwa huyu kama hii kazi itakukosesha swala alfajiri? Ati sasa ustadhi bwana, wajua tena ndio kibarua changu, sasa mfanyeje? Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nikwambie nini? Hebu niambie wewe, wewe unataka mimi nikwambie nini? Aendelea, hakuna neno. Ulikuwa unataka nikwambie hilo? Sitokwambia hilo. Pasukulia mbali, takwambia kazi na ukosesha wewe kumwabudu Mola wako haina kheri ndani yake. Ndilo nitakalo kukwambia mimi. Walipenda hulipendi, lakini ndio nitakalo kukwambia, kwa sababu mimi lazima na mimi niwe mkweli na Mola wangu. Ikiwa wewe hukuwa mkweli na Mola wako na mimi nikuridhie wewe, hukushikiwa bunduki wala hakuyajaliwa dereva akaingia petrol station akafutwa kazi. Hebu kuwa mkweli na Mola wako. Unajua ukiwa mkweli na Mola wako Mungu hukupa haiba. Hata ule tajiri akitaka kuzungumza na wewe hutetema.
Hufikiria sijui ni mwanzie wapi bwana. Lakini wallahi ingekuwa hii swala ya alfajiri ni ya ndugu zetu wa Kristo, wangelazimisha magari yao yaingie kanisani alfajiri, sura waipendavyo ibada yao. Lakini sisi hata hatujali, hatujali. Wewe angalia wewe, Waislamu na wasokuwa Waislamu, wasokuwa Waislamu wangapi Jumapili hufungua maduka? Lakini angalia Waislamu wangapi wafunga duka Ijumaa, kipindi tu cha asubuhi. Mwangapi? Dini yao ni haki kushinda dini yetu, lakini wafuasi wao wa haki kushinda wafuasi wetu. Hii ndio kweli, wafuasi wao ni wa haki kushinda wafuasi wetu. Dini yetu ni ya haki, lakini ufuasi sasa kuweza kuamua leo ni Ijumaa, mimi kazi itaanza saa 8, atakao aje saa 8, asotaka, au mimi Jumapili nitafungua, Ijumaa sifungui. Kwani serikali itakwambia haifai kufunga? Si kazi ya serikali, kazi yako mwenyewe pia washindwa kuicontrol wewe, kazi yako mwenyewe. Na wewe waweza kuja hapa Ijumaa, khatibu ashateremka kwenye mimbar akasema, ah bwana customer utuchelewesha sana. Kwani ulilazimishwa? Ulitolewa nyumbani wewe na KDF kwenda nenda kafungue duka? Si ulijifungulia mwenyewe? Wewe mwenyewe ulifungua wewe mwenyewe kwa senti zako, kwa khiari yako. Kisha wakosa Ijumaa, wachelewa Ijumaa, waanza kulalamika ni customer, hawajui time za kuja mpaka pale karibu tena khatibu atapanda mimbari. Kwani ulingefunga ungebishiwa wewe nyumbani? We toka maandamano mjini nini fulani akufungua duka Ijumaa? Hakuna. Mbona wao hawafungui Jumapili na wewe pia hufungui Jumapili? Sio nyote enda kanisani? Maana yeye atakwenda kanisani, wewe ndawa. Wewe siku yako ya Ijumaa huwezi kufunga. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo dama yaribu kayaingia katika kila mahala. Kazi pime, angalia kabla hujaikubali. Vipi itakuwa kazi hii na ibada wewe kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Vipi nyumba hii? Vipi gari hili? Vipi TV hii? Vipi simu hii? Kila kitu kipime. Vipi harusi hii? Italeta taa, itafanya munkar? Dama yaribuka ila mala yaribuka. Watu watasema, watu waseme mpaka wenyewe usema, watasema mchana usiku talala, hata wasilale na waseme. Lakini wewe angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na hali gani na wewe. Mtunge Mola wako. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu, basi angalau daraja ya mwisho jua yeye kuona. Utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ambia ya Rabb, bosi alikataa. Bosi na mimi bora ni bosi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.